Mtazamaji wa Kusini Online TV, ni wakati mwingine tena ambao tunapata nafasi ya kuungana pamoja kupitia YouTube channel yetu hii ya Kusini Yetu ambayo imekuwa ikikuletea taarifa na matukio mbalimbali yanayotokea katika jamii ya mikoa hii ya kusini mwa Tanzania. Na kwa siku ya leo tumetembelea katika mtaa wa Chipuputa Relini uliopo manispaa ya Mtwara-Mikindani mkoani Mtwara kwa lengo la kuzungumza na familia ya Bi Zainab Shaibu ambaye ni mama wa binti aitwaye Zulfa Salumu anayesumbuliwa na maradhi ya kuvimba tumbo kwa muda mrefu. Lengo la kufika hapa ni kutaka kujua tatizo hilo lilianzia wapi na kwa nini amekuwa akisumbuliwa na madhira hayo na hatua gani amezichukua. Lakini pia kujua nini wanakihitaji kwa jamii ya Watanzania ili kumwezesha ama dada huyu kuweza kupata msaada wa kimatibabu. Mimi ni Salma Mkalibala kwa niaba ya Mo Business tunakukaribisha uweze kufuatilia mahojiano haya. Kama unavyomuona mtazamaji, Zulfa anavyoonekana, ni tunashindwa kuonyesha taswira ya hali halisi ilivyo kutokana na kimaadili, lakini tulitamani sana tufanye hivyo. Kama anavyoonekana, muonekano wake ndio hivyo, na amekuwa ikipelekea hata kubanwa, hali ya kubanwa na pumu ama kushindwa kuongea vizuri, kukaa, miguu imekuwa ikivimba na hali yake ndo kama hivyo unavyomuona, japo ana uwezo kidogo wa kuongea. Na hapa anaanza kueleza kuhusiana na hali yake. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Zulfa Salum. Nasumbuliwa na maradhi ya tumbo. Ni mwaka wa pili sasa. Nimehangaika, nimeuza vya kwangu. Nimehangaika huku na huku. Lakini bado sijapata ufumbuzi wowote mpaka leo. Na kadri siku zinavyoendelea ndivyo hali inavyozidi. Silali mchana, silali usiku. Nikitaka kulala basi nasumbuliwa na kikohozi. Napata pumu, nashindwa hata kuongea. Nikila chakula, yaani hali ndio inazidi, mbavu zinanibana. Siwezi hata kujisaidia msalani. Natumia ndoo. Nimekuwa ni mtu wa kutawazwa tu. Siwezi chochote. Na kwa sasa sina uwezo wowote. Nilikuwa tunaomba Tanzania, mimi kikubwa nachokitaka nipate matibabu ili nijue tatizo.
Na hili tatizo lilianzaje? Labda ungetoa historia kidogo ya namna ambavyo tatizo hili lilianza.
Tangu mwaka jana, kuanzia kwenye mwezi wa 12 mwishoni ingia mwaka jana, tumbo tu kwa sababu mwenyewe bado mnene, yaani kila ninavyokaa tumbo na nahisi tu kutokana na nenepa kwenda nanenepa na tumbo, lakini kadri siku zinavyokwenda tumbo linazidi kujaa, ikakata bridge, nikadhani kama ni ujauzito. Mwezi huu kila mwezi unavyoenda tumbo linavyozidi kutanuka. Jitahidi kununua vipimo kuangalia kama nina ujauzito, hakuna ujauzito. Kadri siku zinavyokwenda maumivu yanazidi.
Pole, usilie, lazima ujikaze uweze kuelezea ili watu wajue.
Kadri siku zinavyokwenda ndio hivyo hali inazidi. Nashindwa kula tena. Huko kwanza nilikuwa hata tongi mbili tu, hata maji sinywi. Kulala silali tena, chini kabisa hivi ndo siwezi kabisa kulala. Na hapo penye kitandani mpaka paanze kurundikwa manguo pawe pamenyanyuka ndio niweze kupata kidogo nafuu ya kuagama. Kwa hiyo huu mwaka huu kwenye mwezi wa mwaka jana mwezi wa 9 nikauza baadhi ya vitu vyangu, nikafanikiwa kwenda Nyangao, lakini nilipata tu vipimo, sikupata dawa. Pale niliambiwa moyo umezungukwa na maji, inatakiwa nilazwe, ikishindikana basi niende Ndanda au Muhimbili. Kutokana na uchumi wa pesa niliyokuwa nayo sikuweza kufanya lolote, na hata pale sikuweza kulazwa. Nikaomba tu nirudi nyumbani. Nikapewa dawa zile za BP za kuja tu kimezo na kojoa mkojo. Kwa hiyo tangu hiyo Sina pesa, sina msaada wote, niko tu ndani kama hivi na mama yangu ndo kama hivi, ni kulala kuamka. Basi siku ikipatikana hela unaenda unanunua dawa, siku hakuna basi unadumu, na ndo kama hivyo siku zinavyoenda, hali inazidi. Kwa hiyo mimi kubwa nilikuwa naomba tu nipate msaada wa kupata matibabu.
Aya, mtazamaji, kama ambavyo Zulfa mwenyewe amekuwa akielezea juu ya tatizo lake la kuvimba tumbo lilipoanzia, kama alivyoeleza, ilianza tu taratibu na aliona kama ni hali ya kawaida ambayo ilitokana labda na kunenepa kwa mwili wake, lakini kadri siku zilipozidi kusonga, hali hiyo iliendelea kuonekana inakuwa taratibu. Kutokana na hali aliyokuwa nayo, kidogo imekuwa ngumu kuendelea kueleza kila kitu mwenyewe. Basi hivyo tutazungumza moja kwa moja na mama yake mzazi Bi Zainabu ili aweze kutueleza kwa kina kuhusu hali ya mtoto wake, hatua alizozichukua na nini wangependa Watanzania wamsaidie ili aweze kupata msaada wa matibabu kwa mtoto wake.
Huyu ndio mimi ndio alioki nitafutia kula. Mimi mtu mwenyewe nilipo hapa mtu wa kuumwa tu. Sasa hivi nimezuka mimi kuwa mtoto, huyu akawa mama. Sina hili wala hili. Watoto wangu ni huyu na huyo na mwingine ameolewa kijijini, wanawake watupu tu. Sina msaada wowote. Nyumba naye ya kupanga, mwenye nyumba ananifukuza nitoke ndani. Kija hapa mimi namwambia mimi nina mgonjwa, usema mgonjwa wako wewe sio kwangu mimi. Mimi nataka hela yangu. Kwa hiyo mimi mtu tu nimekaa sina hili ni hili. Yale hapa wamenivunja moyo, maana huyu mimi ndio alikuwa bwana wangu. Watoto wake wa ndugu zake wote pamoja yeye hajazaa, huyu ndio mtu wa kukaa na watoto wa ndugu zake. Sasa hivi mpaka ndugu zake wamekwama. Kula hapa sisi, huyu akipata kilo moja nusu anatupa sisi, nusu mwenyewe. Siku anashindikana huyu analala na sisi huku tunalala. Kwa hiyo sina uwezo aina yoyote, mimi naomba mnisaidie. Msaada wowote huyo mwanangu atibiwe. Tatizo lilikotokea ndio kama hivi anavyosema mwenyewe, ni siku nyingi. Tukimwangalia mnene tunaona tu tumbo tumbo tumbo, kumbe homa mpaka ikakata briji. Nini kitu hiki? Twende hospitali kuuza kitanda, tumeuza godoro, tumeuza sofa, tumeenda hospitali hela ikutosha. Tumerudi tumekuja kukaa tumehemwa. Yaani homa ya siku nyingi. Tulipoangalia kipindi hiko tulikuwa hatujui kama ni homa. Tukifikiri kama mtu nene anaweza kuwa na tumbo, kumbe homa. Kwa hiyo ndio tumekaa tu hatuna hili wala hili. Ndio hivyo mimi ndio naomba msaada kwa njia yoyote, naomba msaada samahani sana. Yaani naomba msaada mnisaidie. Serikali namuombeni msaada, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Mimi naomba msaada jamani, mnisaidie mwanangu amenasa. Yaani nimenasa mpaka mimi nimenasa, ndio nasa ni mimi. Mwanangu atembei. Yaani ainuki tu alipokaa ni pale pale. Chakula hali, kulala halali. Mama Samia, mimi naomba msaada. Waziri wa afya, yani nyote jamani mnahusika na serikali jamani, naomba matibabu kuhusu mwanangu atembei, yani akai hali, tumbo limevimba. Yani ninaomba hivyo.
Mtazamaji, kama ambavyo umesikia maelezo na familia hii ya Zulfa Salum ambaye ndio mgonjwa imeeleza na kuomba msaada kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini hata wewe Mtanzania ambaye utapata nafasi ya kufuatilia mahojiano haya na kuona hali halisi ya mgonjwa huyu Zulfa ilivyo, basi unaweza kutoa chochote ulichonacho kupitia nambari ya simu ya 0687211692. Jina litatokea Zulfa Salum, ndio jina ambalo la mhusika mwenyewe moja kwa moja. 0687 21 16 92 ni nambari ya simu ambayo unaweza kutoa msaada wako wa hali na mali kwa ajili ya kufanikisha familia hii ambayo imekuwa ikipitia changamoto ya kuuguzana kwa muda mrefu na maradhi ambayo yamekuwa yakisumbua ni hii kuvimba kwa tumbo kama ambavyo umeona katika mahojiano haya. Mwanzo alienda hospitali kidogo akapata vipimo ambavyo vilieleza kuwa ana matatizo ya moyo ambao walikuwa wamezungukwa na maji, lakini baada ya hapo alishindwa kabisa kuendelea kupata matibabu, hali ambayo imechangia kuendelea kukuza tatizo hilo na kama unavyomuona Bi Zulfa anavyoonekana. Aidha mtazamaji, unaweza kutumia nambari ya 0753 17 65 28. Namba hii ni ya Mama Chuchu kwa ajili ya kupata mawasiliano na taarifa za karibu za familia hii. Kwa chochote ambacho ungependa kufahamu, aidha kuja moja kwa moja kwa familia hii kuona hali halisi au la kupata ufafanuzi na kitu kingine, unaweza kutumia nambari hii 0753 1765 28. Tumepata nafasi ya kuzungumza na miongoni mwa wadau ambao wamekuwa wakifuatilia familia hii kwa ukaribu na kutuelezea kile wanachokifahamu katika familia hii.
Kwa majina yangu naitwa Mama Chuchu, maarufu niko hapa mjini Mtwara. Niko ni mama ninayejishughulisha na mambo ya ujasiriamali, mambo ya catering service. Kwa kweli nimeguswa na familia hii kwa sababu ya hali ya maisha waliokuwa nayo, hali duni ya maisha waliokuwa nayo. Ukizingatia wana mgonjwa ambaye hawezi kuinuka, hawezi kusimama. Yaani ni usiku, ni mchana, hali ile inazidi kuwa mbaya. Kadiri nilivyokuja kumuona, kwa kweli kama mwanamke niliguswa sana. Lakini kupitia wadau namuomba sana Mungu aweze kuwafungua wadau wote wanaonisikiliza mimi kwa ajili ya kumsaidia binti Zulfa pamoja na familia yake. Kwa kweli ana maradhi yanayomsumbua sana, tumbo lake hili linatisha sana. Hatuwezi tu kulifunua mkaweza kuona, lakini mlipomsikia anahitaji nini, tunaomba matibabu kwa ajili ya Zulfa. Ninaomba jamani, wananchi wa Mtwara, wafanyakazi, mashirika yote, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ninaomba mnaposikia tangazo hili, naomba mnitafute mimi. Na nadhani wengi wananifahamu. Tunaweza kuja kumsaidia huyu Zulfa kwa chochote, 1000, 500, 2000, tunaweza tukamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kweli amebanwa. Naomba msaada wenu kwa ajili ya matibabu.
Na mtazamaji, kama ambavyo umemsikia Mama Chuchu, naye ni miongoni mwa wadau ambao wameguswa kuifikia familia hii. Basi hata wewe unayo nafasi hiyo ya kuweza kuifikia familia ya Zulfa, kuweza kutoa msaada hali na mali. Chochote utakachojaliwa kwa familia hii itakuwa ni muhimu, kwa sababu kama ulivyosikia mahitaji ni mengi, kuanzia matibabu, chakula, hata hapa wanapoishi, kama alivyoeleza mama wa Zulfa Bi Zainab kwamba mwenye nyumba amekuwa akihitaji nyumba yake kwa sababu wanapoishi hapa wamepanga, na kutokana na mtegemezi wa familia hiyo ambaye ni Bi Zulfa kuumwa kwa kipindi kirefu imepelekea hata kushindwa kulipia gharama za kodi katika nyumba hii. Hivyo basi msaada wako hali na mali unahitajika katika familia hii. Mimi ni Salma Mkalibala kutokea hapa maeneo ya Chipuputa Relini, na kusihi uendelee kusubscribe na kufuatilia taarifa zetu kupitia YouTube channel ya Kusini Yetu.